Ukasimame katikati yetu ukitufundisha. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wewe uliyesema na mitume na manabii, ukapate kusema nasi asubuhi ya leo. Sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu, ili tunapokwenda kupokea uponyaji ndani ya maisha yetu, hakika Bwana tutakurudishia sifa, heshima na utukufu mbele yako, maana wewe ndiye unayestahili kusifiwa, wewe ndiye unayestahili kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba na kuamini na kupokea kutoka kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba uchukue nafasi uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako wa kushoto na kulia, halafu muone kama yuko ibadani. Mtu ambaye yuko ibadani utaona tabasamu, lakini mtu ambaye hayuko ibadani utamuona huyu mtu ni kama anagombana na mumewe nyumbani au na mkewe nyumbani. Sasa naomba mawazo yako yarudishe ibadani, ili ibada hii iwe faida kwako, lakini si kwako tu, hata kwa kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia wazo kuu la leo la siku ya Pentekoste ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa wafuasi wa Yesu ili waweze kutangaza habari zake. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wale watu walikusanyika mahali pamoja. Walipokusanyika mahali pamoja, ahadi kubwa ambayo walikuwa wanaisubiria pale ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nini? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona ni nguvu ambayo ilivyoshuka ndani ya lile eneo, kila mmoja akaanza kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyomjalia kutamka. Sasa hili somo ni pana, na kwenye kipindi cha fellowship ndilo somo ambalo linatuongoza. Ile siku ya Jumanne unaweza ukaona nguvu ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi. Lakini sipendi sana tukaingia kwa habari ya Roho Mtakatifu, pamoja na kuwa siku yenyewe ni ya Pentekoste. Eneo ambalo ninahitaji tujaribu kuliona ni eneo la kupanda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani ambacho kwangu kimenishangaza? Na bahati mbaya au nzuri, katibu alishaomba samahani, lakini kwa vile sisi wainjilisti huwaga tunazungumzia kosa, ni lazima nilizungumzie. Yaani kile kitendo cha leo kugawa bahasha za kupanda na Bwana ni sawasawa umeenda shambani wakati mvua zimeisha. Sasa sijajua mbegu yako hata kama ingekuwa nzuri kiasi gani, kama ina uwezo wa kuchipua. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa kwa kanisa. Wenzetu wengine wanaweka hata mwezi mzima mtu ana bahasha yake ndani, halafu anaomba Mungu, ninapopeleka bahasha hii kanisani, ninakuomba swala hili lipate ufumbuzi, swala hili lipate ufumbuzi, swala hili watoto wangu waende chuo, watoto wangu waweze kufaulu masomo, watoto wangu waweze kufanya hiki na hiki. Anaizungumzia bahasha kabla hajaweka kitu chochote. Lakini bado hujachelewa, maana siku yenyewe ya kupanda na Bwana ni leo. Na kwa vile ni leo, sijajua kama moyo wako umeuandaa kwa ajili ya kupanda. Inawezekana kabisa moyo wako haujauandaa, na itakuwa ni shida sana kwako, kwa sababu takriban mwezi mzima, wiki 4, mtumishi wa Mungu alikuwa anakuja anafundisha habari ya kupanda na Bwana. Na watu wengi sana tulipokuwa tunatoka tunasema, asema mafundisho haya ni mazuri, ni mazuri. Lakini ndani ya uzuri wa mafundisho yasipoingia kwenye vitendo ni sawasawa umeandika mwandiko mzuri kwenye mtihani halafu jibu ukakosea.
Mwalimu atakachotamani ni mwandiko, lakini jibu atakuwekea X. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua wewe utakuwa ni mtu wa kusifia mahubiri mazuri, alafu leo kile ambacho unatakiwa kukikamilisha ili mahubiri yale yawe msaada kwako, kama umekiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa wale ambao tumejiandaa kupanda na Bwana, punga mkono. Pastor, hapo ni wote. Kwa hiyo tuna uwezekano wa kupata milioni 20 leo, kwa sababu tunaamini ya kuwa ndani ya kupanda hakuna ambaye anapanda kinyonge. Katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya 9, waraka wa pili sura ya 9, Biblia mstari ule wa 6, waraka wa pili sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini inasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima, si kwa huzuni, wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema apandaye haba atavuna haba, tafsiri yake apandaye kidogo atavuna kidogo. Na huyu mtu ambaye anapanda haba anafananaje? Mtu mwingine anaweza kusema huyu mtu anayepanda haba anafanana kupanda kile ambacho hakistahili. Ni sahihi. Yaani kwa mfano katika maisha yako unapoweka agano leo la kupanda, na sijajua Roho Mtakatifu alikuwa na kusudi gani. Unapopanda leo, maana yake bajeti ya mwezi wa 7 iko mikononi mwako. Haijalishi bajeti ile ya mwezi wa 7 imeathiri watu kiasi gani, lakini ndani yako kutakuwa na nguvu ya kukukwamua ndani ya mwaka mzima ukaendelea kuwa na faida. Na ndio maana Biblia yangu inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Maana yake ndani ya kupanda kuna kukosa na kuna kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali gani ambapo unapanda? Kuna watu wengine inawezekana tunapanda baa, lakini unapopanda baa mavuno yake inawezekana ukapigwa. Unapopanda baa mavuno yake inawezekana ukaanguka kwenye mtaro. Unapopanda baa inawezekana familia yako ikawa katika hali ya shida kwa sababu magomvi hayataisha. Lakini unapopanda kwa Mungu wa kweli, maana yake kile ambacho unakipanda ni lazima kitazaa. Sema amina. Kwa sababu hiki ambacho unakipanda, yeye Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa kukuonyesha njia. Nenda mahali pale utaweza kupata kazi, nenda ukafanye biashara fulani. Maana yake nimewaandaa watu kwa ajili ya kufika mahali hapo ili kununua biashara yako. Sasa mtu mwingine inawezekana asielewe. Eneo hili ndilo ambalo Biblia yetu ilituambia habari ya Roho, kwa sababu habari ya Roho ni kitu kisichoonekana, na ndani yako unapokuwa na Roho wa Mungu, maana yake unakuwa na usikivu wa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 inasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, maana yake anakuwa ni msaada kwako. Haijalishi ya kuwa wewe umekosa msaada kwa jirani yako, haijalishi umekosa msaada kwa ndugu yako, haijalishi umekosa msaada kwa watu wanaokuzunguka, lakini Roho Mtakatifu ambaye akiingia ndani yako na kufanya kazi ndani yako, maana yake uko msaada. Sema amina. Hata kama inakuudhi, sema amina.
Inawezekana haya mambo, kuna mtu mmoja nilipokuwa ninahubiri habari ya kutoa, huyu mtu akawa akija kanisani akisikia kutoa, yeye anatoka nje kichefuchefu. Sasa siku Roho Mtakatifu akasema huyu lazima ubandike mkono. Nilipobandika mkono, yale mapepo yakaanza kusema sisi hatutaki huyu mtu atoe sadaka kanisani. Kwa nini? Asema anapotoa sadaka kanisani ndio ulinzi wake. Mtu mwingine inawezekana asiliamini hili. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 4 inasema dhabihu za Yuda na Yerusalemu zilipopendeza machoni pa Bwana, Bwana akawa shahidi mwepesi juu ya maisha ya watu hao. Maana yake shahidi yoyote yule ana uwezo wa kukukwamua kwenye tatizo ulilo nalo. Sasa eneo hili kwa Waanglikana, na mimi pia ni Mwanglikana, limekuwa ni shida. Yaani mtu anaweza kujisifia, mimi nimeenda Ngende ndio maana maisha yangu yako hivi. Lakini sio mimi nimeenda kanisani ndio maana maisha yangu yako hivi. Na ndio maana hapa tukianza kusachiana majumbani huko, kila nyumba unaikuta ina hilizi. Halafu huyu mtu anakuja kanisani. Kwa nini? Maana yake hajui msaada wake uko wapi. Biblia inaposema ya kuwa Mungu aweza kuwajaza kila neema, ila katika kila jambo mpate kuzidi sana. Yaani kama ulikuwa na mtaji wa milioni 1, mbele yako iko milioni 10. Kama ulikuwa na mtaji wa vitumbua, mbele yako ulipo duka. Kama ulikuwa na ndoa ambayo inaleta mgogoro, upendo unaanza kutawala kwenye ndoa. Kama ndani yako yalikuwepo magonjwa, magonjwa yote unayapiga teke, unabaki kuwa mzima. Sema amina. Lakini nini ambacho kinaweza kikakutoa hapo? Ni kitu kinachoitwa sadaka. Na leo tuna sadaka ambayo inaitwa kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao tunajua kupanda? Punga mkono pale ulipo. Kwa wewe mtu wa Dar es Salaam unayepanda mchicha usinyooshe, maana mchicha una uwezo wa kumwagilia maji na ukakua. Sasa siri ya kupanda, mpandaji yeyote au mkulima yeyote anapopanda eneo huwaga anaandaa mbegu iliyo safi. Huwezi kuleta vitu vya kumunguliwa halafu ukavitupa hapo ukasema vitaota tu. Subiria sana, havitaota. Na inawezekana leo, pamoja na kuwa hii ni siku ya Bwana ya kupanda, ndani yako umeweka vya kumunguliwa. Mwambie jirani yako, mwenzangu, umeweka vya kumunguliwa. Na wengine wanaanza kupata point kwa vile wametugaia bahasha leo sijajiandaa. Mahubiri yote yaliyohubiriwa wiki 4, bahasha si kithibitisho tu cha kuweka huko. Na mimi niliamini wenzetu Walutheri wako juu. Leo hii kupanda na Bwana tungekuta kuna mikungu ya ndizi. Leo hii tungekuta kuna kuku. Nani amekuja na kuku hapa? Pastor, ndio wakati mgumu wa Majohe. Wangapi nyumbani tuna kuku? Punga mkono. Sasa ukiacha kupunga tunaomba leo kuku wafe, maana huna. Wangapi tuna kuku nyumbani? Punga mkono. Kwa hiyo hili eneo ni muhimu sana katika maisha ya kiroho. Unapokwenda kupanda, maana yake kuna kupokea. Na ndio maana unaona wakulima wengi anapanda mwaka huu akikosa, anasema mwakani lazima nitapanda. Kwa nini? Hakati tamaa. Na mimi ninataka nikwambie, mahali unapopanda ni mahali sahihi, mahali ambapo pana uwezo wa kukurudishia maradufu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 inasema ile miaka yenu iliyoliwa na nzige na palale na madumadu itarudishwa. Kwa nini? Maana yake Mungu anabadilisha lile agano ambalo inawezekana adui alikukalia, inawezekana adui aliona maisha yako yatakuwa ni hapo hapo, inawezekana adui yako aliona ya kuwa hutaweza kusonga mbele. Mungu anakwenda kurudisha. Ninataka nitoe mfano huu alafu tuombe, maana tumejiandaa kupanda.
Siku moja nikiwa kwenye mkutano mmoja wa kiroho, jamaa mmoja ni tajiri mkubwa, lakini utajiri wake ameupatia kuzimu. Ninapozungumzia kuzimu, maana yake tunaelewa nini? Yule bwana, lile kanisa ambalo nilienda kuhudumu, aliweka tiles yeye peke yake, kanisa zima. Ya kukutoa usipotoka leo, hakika Waswahili wa mtaani wanasema utasubiri. Kuna wengine ambao tupo mtaani wanasema utasubiri. Sasa kwa nini uendelee kusubiri sana na wakati muujiza wako upo leo? Kwa nini uendelee kusubiri sana na wakati uponyaji wako uko leo? Kwa nini uendelee kusubiri sana? Maana yake nafasi hii ya kupanda imewekwa kwa ajili yako. Na somo moja linasema kila jambo kuna majira yake. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kwa hiyo wakati huu ukiangalia majira ya kupanda ni sasa. Ukisubiria kupanda mwakani, maana yake huu mwaka kwako itakuwa ni njaa. Uwaulize watu ambao mwaka huu walipoona mvua hazijanyesha vizuri wakasema ngoja tugome. Kuna shemeji yangu mmoja alipogoma, mvua ilipoanza akaniambia sasa nifanyeje? Nikamwambia mgomo wako uendelee kwa sababu umetaka kufanana na Mungu. Sasa hivi wenzio wanakula, yeye amebaki katika shida. Simama kwa miguu yako tuombe. Na ukiwa umeandaa hiyo sadaka yako, umeandaa hiyo sadaka yako, wangapi tuna bahasha kama hizi? Hebu niomba kwa zoezi hili, maana sasa tunapoingia kwenye kipindi cha kuomba, maana yake kinachofuata ni sadaka. Pale ulipo, ninaomba chukua sadaka yako sasa uweke kwenye kupanda na Bwana. Naomba pale ulipo chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Wanakwaya wangapi tuna bahasha hizi ambao hawana? Katibu ambaye alikuwa anagawa bahasha, kuna wengine hawana. Wamama, naomba nyosha bahasha yako, naomba nyosha bahasha yako. Wote tunahitaji kuona Mungu akifanya kazi ndani yetu siku ya leo. Wadada, mna bahasha? Hamna? Kuna wadada hawana bahasha hapa? Kuna hawa wadada hawana bahasha. Wote tumekuwa na bahasha. Nyie mabinti mna bahasha? Sadaka unayo? Haya. Wote tumekwisha kupata bahasha? Sawa. Naomba nyoosha bahasha yako sasa. Lakini unaponyoosha hiyo bahasha, semea neno. Mungu wa mbinguni ambaye amesema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mungu aweza kuwajaza kila neema. Ziko neema ambazo ziko kwa ajili ya maisha yako sahi. Lakini Mungu anachohitaji kukisikia kwako ni tamko tu ya kwa Mungu, ninahitaji unipandishe cheo kazini. Mungu, ninahitaji ndoa yangu iwe na amani. Mungu, ninahitaji maisha yangu yawe hivi. Unapokwenda kutamka hilo neno, lina nguvu ya kuweza kuondoa kile kizuizi ambacho kiko ndani yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni neno lako limepita masaa haya, limepita katikati ya masikio yetu, limepita katikati ya vilindi vya moyo wangu, na mioyo ya watu wako wamekwenda kulisikia. Masaa haya Bwana, ninakuja mbele zako kwa sababu ninaamini ya kuwa kila mmoja ambaye amekanyaga kwa madhabahu hii asubuhi ya leo Ana haja ya moyo wake. Wengine wamepita katika mapito mbalimbali, lakini msaada uko kwako Yesu. Ninakuomba sai kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, ambaye ulisema mkinijaribu kwa njia hiyo nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Ziko baraka ambazo ziko kwako Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Nami ninakusihi Bwana, kwa kila mmoja ambaye anakwenda kukutolea sadaka saa hii, ukapate kumpa kwa kadri ya haja ya moyo wake, ili kusudi lako ambalo umeliandaa katikati ya kila mmoja, asiwepo mchawi wa kuzuia, isiwepo hila yoyote ya kuzuia, isiwepo mizimu ya kuzuia, bali nguvu yako ya uweza ikapate kuwafunika watu hawa wanapoingia makazini mwao. Hakika baraka zako zikapate kuonekana wanapoingia kwenye biashara zao, hakika baraka zako zikapate kuonekana wanapoingia katika afya. E Bwana, ninakuomba ukapate kuwaponya sawa sawa na neno lako, e Bwana, kwa sababu umeahidi ya kuwa mkinijaribu ipo nguvu ambayo inashuka. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mtu ambaye amenyoosha mkono wake sahihi, ninakuomba nguvu yako ikapate kukutana na haja ya moyo wake, ikapate kukutana na haja ya moyo wake. Nguvu za giza ambazo zimekuwa zikifuatilia maisha ya mtu huyo, kuanzia sasa ninaziamuru zikapate kutoka kwa jina la Yesu. Ziachie maisha ya watu hawa nguvu za majini, nguvu za kipepo, nguvu za mikosi, laana, balaa, ninaziamuru kwenu ni kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka juu ya watu hawa, maana watu hawa wamelisikia neno la Mungu, na kama wamesikia neno la Mungu sai wanakwenda kuwekwa huru, wanakwenda kuwekwa huru, mbali na mateso, mbali na kuonewa, mbali na kudharauliwa. Maana walivyodharauliwa sasa yatosha, walivyoonewa sasa yatosha. Mungu, ninakuomba ukaonekane sawa sawa na agano lako katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini na kupokea kutoka kwako sawa sawa na ahadi zako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.